Na kwengineko, baada ya runinga yetu kuangazia kuhusiana na kukosekana kwa daraja lenye ubora katika kijiji cha Ngamani, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, miezi mitatu baadaye hali ingali ilivyokuwa licha ya viongozi mbalimbali kuweka ahadi za kutengeneza daraja katika eneo hilo. Hali hii imewalazimu wanakijiji kufanya harambee hatimaye waweze kujenga mradi huo wenyewe kutokana na watoto kushindwa kuhudhuria masomo kipindi cha mvua. Ridhiwani Juma na mengi zaidi.
Tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2021, runinga yetu iliangazia maandamano ya wakazi wa Ngamani baada ya kukosa daraja eneo lao ambalo huwa vigumu kuvuka kipindi cha mvua.
Wakati hii issue ya Ngamani ilipoletwa na kituo cha Boss TV, mimi mwenyewe niliona na
Taarifa hii iligusa wengi, huku baadhi wakiahidi kutengeza daraja katika kijiji hiki kilicho wadi ya Jomvu Kuu, eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa. Nikiwa na timu yangu tuliamua kurudi tena katika kijiji hiki. Miezi mitatu baadaye, hali bado iko vile vile, huku kesi za watoto kuanguka wakielekea shuleni zikizidi kushuhudiwa.
Tunapoenda shuleni huwa tunateseka, na mtoto mwingine pale alipita pale akaanguka ndani ya maji na mamake, so wakaumia miguu na mikono wakapelekwa hospitalini. Hapa darajani huwa kukijaa watoto huwa wanaanguka, na huwa tukienda ile shuleni huwa tunapata maji yamejaa na inatubidi tukae nyumbani, kwa sababu tukipita tuweza hata anguka kwa maji na sare za shule ziharibike. Muhula huu ni mfupi kwa sababu inatakikana tudurusu na tuelewe kenye tunafundishwa na walimu. Jana hata sikuenda shuleni kwa sababu mvua ilikuwa imenyesha na kanisani pia.
Wakazi wa kijiji hiki wanaonekana kukata tamaa, na tulipofika tuliwapata katika harakati ya kuchangishana ili kutengeneza daraja licha ya hali ngumu za kimaisha.
Za kuangalia vile watu wanaumia, watoto wanateseka, wakipata shida ya kuweza kuenda shule, tukakuja na njia ya kwamba tuweze kukutana kwa manyumba ili tuweze kuchanga fedha kidogo ya kuweza kujisaidia, kwa sababu tulipoenda katika vyombo vya serikali ili waweze kutusaidia kwa njia ya kuweza kusaidia kujenga bridge, tukakuta ya kwamba haiwezekani. Tulipoenda katika makampuni ambao ziko karibu na sisi waweze kutusaidia kwa njia ya CSR, tukakuta kwamba hao hao wakubwa ndio wanatangulia pale kwa kutafuta fedha na kuzichukua kwa niaba ya kutengeneza hii bridge na hawafanyi. That's why tulikuja na tukasema ya kwamba sisi tumechoka, wacha tujaribu kadri ya uwezo wetu kama tutaweza kuitengeneza, na tunaona mkono wa Bwana pia ikitutangulia ya kwamba the little ambao tumekuwa tukikusanya right now, tumekusanya fedha ambapo inaweza kuanzisha kitu.
Kulingana na mzee wa mtaa wa kijiji hiki Safari Karisa, anasema kwamba ujenzi wa daraja hilo unagharimu takriban shilingi 300,000, na kwa sasa wanakijiji wa Ngamani wamechanga takriban 100,000 kasoro.
Daraja hii kukamilika inahitaji 300,000.
Na sofa labda pengine katika hiyo mchango wenu.
Kwa hii mchango wetu tunaelekea kama hiyo 300,000. Tunaelekea hiyo 100,000. Hatujafikisha hiyo, labda nimekosea kidogo, lakini tunaendelea, tuna bado kidogo tu, ni kama 80,000 na hivi. Haijafika 100,000.
Miongoni mwa waliohudhuria katika harambee hii wameweza kutoa michango yao kwa mfumo wa vifaa, huku kukiwa na matumaini ya kumaliza tatizo hili.
Approach kampuni moja katika hapa ambayo iko hapa Jomvu constituency, na waliahidi kuwa wanaweza tusaidia angalau na vifaa vya kusaidia hawa wananchi kama mchanga, saruji na kuna matofali ambayo yalikuwa yanafaa yatolewe, na tunataka turudi kule kwao tuwaombe tena, kwa sababu the time to act is now. The time to act is now. The people cannot wait any longer. Na we are happy that there are corporates around Jomvu constituency ambao wako tayari kusaidia mwananchi wa kawaida, ingawaje uongozi umelegea kwa upande wa kuwafuata wale corporates ili waweze kusaidia. Mimi binafsi nili approach one of the corporates na walisema kuwa wanaweza tusaidia na matofali just to give a temporary solution.
So hii matofali inaweza ikachanganywa na simiti na kokoto na ikasaidia pahali, for as long as wananchi wetu wanaweza kupata usaidizi. Kuna corporates around ambao wanaweza saidia. Kuna logistic companies ambao wakazi wa Ngamani ni wafanyikazi wao. We can also approach them, tutawaandikia mabarua na pia tutazungumza na county government, tutawaandikia county government of Mombasa. They need to do something. Ingawaje tunajua jibu ambayo tutapewa, we will be told that we have to wait for the next financial year.
Kwa sasa wanakijiji wangali wanahitaji msaada ima kwa njia ya vifaa ama simiti ili kuweza kumaliza tatizo hili.
Na tuna wabunge wako na MCA wako, lakini hakuna kazi yenye wanafanya. Sasa ninajiuliza, tuko kwenye, yani tuko kaunti gani?
Ni kilio kilichowasumbua kwa muda mrefu, na baada ya kukata tamaa kutoka kwa viongozi wao, wameamua kuchangishana wenyewe kwa wenyewe ili kuweza kulitengeneza daraja hili ambalo ndilo daraja pekee wanalolitegemea kwa sasa. Nikiripotia runinga ya Boss kutoka Ngamani, eneo bunge la Jomvu, mimi ni Ridhiwani Juma.